Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tukiwa tunasonga mbele na darasa letu la siku saba, masaa saba, maajabu ya siku saba, na tukienda kwenye darasa letu la pete, ili ujitengenezee mfumo mzuri wa kujitengeneza bahati zako na kuondoa shida katika mwili wako kwa kupitia mafuta yetu ya miti iliyoandaliwa katika historia ya Bibi Mwana Madungwa, na kutengeneza mvuto na kismati au Smart Cleopatra kwa dawa yetu ya mafuta ya maua ya miti au mimea 75 ya Smart Cleopatra, na ukatengeneza bahati zako we mwenyewe bila kwenda kwa mganga aina yoyote, na ukaondoa shida zako katika mwili bila kwenda kwa mganga aina yoyote, ukatumia maajabu ya masaa na siku we mwenyewe pasipo kwenda kwa mganga aina yoyote. Wakati darasa hili tunaendelea, tukumbushane siku na rangi zake. Tukumbushane siku na rangi zake kuu, ili wewe uweze kuzijua hizo siku na rangi zake na uweze kujiepusha. Tuanze siku ya Jumapili, rangi yake kuu ni rangi ya dhahabu. Jumapili rangi yake kuu ni rangi ya dhahabu. Jumatatu rangi yake kuu ni rangi nyeupe. Jumanne rangi yake kuu ni rangi nyekundu. Jumatano rangi yake kuu ni rangi mchanganyiko au drafti. Alhamisi rangi yake kuu ni rangi ya zambarau au purple. Ijumaa rangi yake kuu ni green au kijani na blue bahari. Jumamosi rangi yake kuu ni nyeusi. Narudia. Jumapili rangi yake kuu ni rangi ya dhahabu kwa asubuhi saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana. Saa 8 ni rangi ya njano. Saa 8. Jumatatu rangi yake kuu ni rangi nyeupe. Saa 8 ni rangi yoyote. Jumanne rangi yake kuu saa 1, maanake saa 7, saa 1 hadi saa 7 na dakika 59 Jumapili, rangi kuu ni rangi ya Jumapili rangi kuu ni za dhahabu kutoka saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana. Saa 8 rangi ya njano. Jumatatu kutoka saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana, rangi kuu ni rangi nyeupe. Saa 8 ni rangi yoyote na au mawingu mawingu. Jumanne rangi kuu kutoka saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana ni rangi nyekundu, damu ya mzee. Na saa 8 ni rangi ya damu ya mzee iliyokuwa kama inabadilika badilika hivi, kama maji maji, yani damu rangi nyekundu ambayo kama ukigeuza geuza ina heng heng, yani inabadilika badilika. Jumatano rangi kuu ni rangi mchanganyiko au rangi ya draft. Sawa? Mpaka saa 7 na dakika 59, kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59. Ya rangi kuu inakuwa rangi, popote unaposema rangi kuu ni saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59. Saa 8 kwa Jumatano ni rangi nyeusi iliyochafuka chafuka. Nyeusi iliyo asogujua, rangi nyeusi kuchafuka ni kazi, lakini sasa nyeusi tayari iko kwenye kuchafuka. Yaani iwe nyeusi lakini nyeusi ambayo hapa imepauka, hapa imekuwa nyekundu, hapa kijani, hivyo yani. Au rangi isiyopendwa.
Alhamis, rangi kuu ni zambarau au papo, kutoka saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana. Na saa 8 ni rangi ya maji kama maji yenye makorokoro au maji machafu. Sasa si utajua design gani hapo mwenyewe, utajua mwenyewe. Katika mimi sio mtaalamu wa rangi. Ningekuwa mtaalamu wa rangi ningetaja hizo, hata wenyewe mnasema kala. Ijumaa, rangi kuu ni rangi ya green au kijani. Saa 8 ni blue bahari, lakini pia Ijumaa inatumika pia nyeupe. Ni rangi ya ziada, rangi ya tatu ni nyeupe. Lakini saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana ni rangi ya green au kijani. Na hii kumbuka herufi zake ni BNZ. Unaweza kumuona msanii maarufu kama Nasib akitumia rangi za kijani kwenye mavazi yake fulani, kama wakati ambako amepolwa kofia ilikuwa rangi ya kijani. Tumia ubongo wako wewe, karagabao na ubozi wako. Jumamosi, rangi kuu ni nyeusi, saa 1 mpaka saa 7 dakika 59 mchana. Saa 8 ni rangi ya kijivu. Nafikiri hapa nimeeleweka sasa. Utumie hizi rangi za siku katika yale masaa ya maajabu ya siku ambako tunaelekeza, na utumie hizi rangi za siku katika utengenezaji wa pete kupitia maelekezo ya mafuta ya madungwa na Smart Cleopatra. Maulizo mengi ya kupata madungwa, tunapataje madungwa? Madungwa haiuzwi mahali kokote, nauza mimi tu, nauza mimi mwenyewe, ila ili upate nimeweka wasaidizi wangu ambao watakusaidia wewe kupata. Mimi naishi kijijini. Mawasiliano yangu, namba ninayotumia mimi katika namba tatu hizi ambazo unaziona hapa, mimi natumia hiyo namba ya chini, hiyo yenye rangi nyekundu. Sasa namba hii mara nyingi unaweza usiipate kutokana na ninakoishi ni kijijini, kwa network sio nzuri. Kwa kuna wakati unaweza ukanibahatisha au usinibahatishe. Lakini hizi namba mbili nimeweka vijana wangu mjini ili uweze kuwapata. Kwa hiyo sasa madungu anauza shilingi 15,000 pesa ya Tanzania. Siuzi, si kwenye frame, si wapi si wapi. Ila unapiga simu, tunawasiliana, unaitaka uko wapi, tutafikishaje kwako. Tumeshakubaliana utaipataje? Utalipia. Kulipia pia utalipia kwenye hii namba, na lipa namba ambayo unaiona hapa sasa hivi ya 54 50 10 44. Jina ni Ali Hatib Kilusungu. Ali Hatib Kilusungu ndio jina ambalo tutasoma. Shilingi 15,000 pesa ya Tanzania. Hii ni kwa ajili ya kujitibu na kujiondolea nuksi. Smart Cleopatra katika kismati, kujipa mvuto na kismati. Shilingi 10,000 pesa ya Tanzania. Nayo vile vile huwezi kuipata mahali kokote ila unilipe katika lipa namba yangu hii ya 54 50 10 54 50 10 44. Ali Hatib Kilusungu. Hii hapa. Anza tuwasiliane katika namba ambayo unaiona hiyo, ili tu tuweze kufanya kitu kitakachokusaidia kama utaipataje kutokana na sehemu ulipo. Hapo unaweza kutumia masaa ya wiki nzima. Kwa sasa tumefundisha masaa au tunafundisha masaa kwa mchana kwa masaa 7 katika ndani ya siku 7, na baada ya somo hili tutafundisha masaa 7 katika masaa usiku na siku 7 katika usiku. Kwenye nyota siku ni masaa 12, usiku unaanza, mchana unamaliza. Uyajue kuyatumia masaa na siku 7, ujue kutumia rangi za siku, ujue kutumia kutengeneza pete yako we mwenyewe, Na ujue kutumia madungwa na ujue kutumia Smart Cleopatra kwa ajili ya kujitengenezea, kujiondolea shida na nuksi, matatizo, magonjwa, na ujue kutumia Smart Cleopatra kwa ajili ya kujitengenezea mvuto. Kwa hiki kitu ukishakijua vizuri katika haya masaa, unaweza kupata msaada mzuri kupitia madungwa na Smart Cleopatra. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumetaka kuwafundisha na kuwaelekeza. Kwa hiyo usio mvivu kwa kuposti haya madarasa, na mwanzoni tuliposti darasa kama lilivyo lote, lakini mmeomba wenyewe kwamba dakika nyingi mnasema mnalala. Sasa kutokana darasa ni refu, tumeamua kulikata vipande vipande, upate namba 1, namba 2, namba 3, namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo kutoka sasa hivi kutoka darasa la Jumapili, madarasa yote yaliyofuatia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi utapata kwa vipande vitatu. Namba 1, namba 2, namba 3. Namba 1, namba 2, namba 3. Kwa kila ukiona namba 1, subiri namba 2, subiri namba 3 kwa kila siku. Na hata huo usiku tukianza itakuwa hivyo hivyo. Nimeishia hapo. Zingatia haya tunayozungumza ili usitapeliwe. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow kwenye TikTok na Instagram kama Ali KK 2021. Namba zetu za simu ambazo unaziona hapa, namba lipa namba ambayo pia unaiona hapa, ndizo namba ambazo utaweza wewe kulipia kupata huduma zetu.